Ndugu wananchi wa Mtimbwa, kwanza poleni sana. Poleni kwa maafa na poleni kwa msiba. Haya yote ni kazi ya Mungu, haihojiwi hiyo. Sasa ndugu zangu, leo tumefika tena kama ambavyo tulifika tarehe 17 jioni siku ile, wakati tunafuatilia tatizo, ukubwa wa tatizo la msiba, na baada ya kufanya uchambuzi yakinifu tukabaini kwamba kuna makundi matatu ya watu ambao wameathirika. Kundi la kwanza kabisa ni la watu wale 8 au 9 ambao walikosa makazi na mpaka sasa hivi wanahifadhiwa kwa jamaa zao. Sawa sawa jamani. Kundi la pili lilikuwa ni la watu ambao walipoteza aidha mali au nyumba zimezuliwa, lakini wana sehemu ya kuweza kujihifadhi wenyewe, vyakula vyao pamoja na mali zao ambazo zimesalimika upande mmoja, wakawa na sehemu ya kulala. Kundi la tatu ni lile ambalo kulikuwa na upotevu wa vitu au mali kama vile mbuzi, nguruwe na kuku na vitu vingine kama ndoo kupasuka au kuvunjwa na ukuta ambao ulikuwa umebomoka au umeangukia ndani ya nyumba au nje ya nyumba. Sasa na sisi baada ya kufanya vile, kitu cha kwanza ambacho tulikifanya kwanza ni kuja kuwapeni mkono wa pole kwa kugawa chakula kwa watu 9. Hawa watu 9 naomba nirudie kusoma tena. Tulimgawia chakula Oliveta Zumba kilo 30 za unga wa mahindi pamoja na kilo 6 za maharage. Philbert Mkawe, Maria Sangazila, Patrick Chala, Leticia Salanga, Peter Sepe, Teresia Mchape, Frank Zumba na dada nani yule wa mwisho? Margaret Milambo. Hawa tuliwagawia chakula cha kilo 20 kila moja na kilo 6 za maharage, isipokuwa Margaret Milambo tulimpa kilo 1 ya maharage. Sawa sawa jamani. Leo hii na baada ya kurudi maofisini sasa, serikali yenu imechukua jukumu la kutafuta vifaa vya ujenzi ili kuhakikisha wale ambao hawana makazi kabisa tunawakabidhi ili wao wenyewe wakishirikiana na wanakijiji waweze kurudishia makazi yao ili waweze kuishi salama kama ambavyo walikuwa wanaishi na jamaa zao au na familia zao kabla ya athari ya upepo na mvua kuweza kutokea. Sasa basi, kwa siku hii ya leo kama alivyosema naibu mstahiki meya, tumeleta bati 178, mbao 302, misumari kilo 60, kilo 59, kilo moja imepungua. Na hivyo basi vifaa hivi tutahitaji viwafikie wale waathirika ambao mpaka hivi sasa bado wanastiriwa na wenzao. Nitasoma majina na jinsi ya mgao utakavyokwenda. Ningependa kusoma majina. Oliveta Zumba yuko wapi? Naomba usogee hapa. Oliveta Zumba atapata bati 24. Naomba bati 24. Vijana, chukueni bati 24 wekeni pale. Bando moja na bati na pisi kadhaa za bati. Baada ya hapo atapata pisi 50 za mbao kwa ajili ya kuwezeka nyumba yake. Pisi 50 za mbao zisogezwe pale mbele. Na misumari ya mbao kilo 6. Huo ni uamuzi uliofanywa na serikali yenu ili kuwaokoa wale ambao wamekosa sehemu za kuishi. Sawa sawa jamaa. Sawa sawa ndugu zangu. Serikali bado inaendelea kutafakari na kuona jinsi gani ambavyo wale wengine ambao wamezuliwa nyumba zao waweze na wenyewe kuweza kupata kiasi cha vifaa vya ujenzi ambavyo vinaweza vikaletwa hapa kwa siku nyingine. Hii ni awamu ya pili. Kwa hiyo bado awamu ya tatu na ya nne baadaye. Nafikiri tumuombe Mwenyezi Mungu wote tukubaki kuwa salama, tutashuhudia hichi ambacho tunakizungumza. Sawa sawa jamani. Anayefuata ni Philbert Mkawe. Philbert Mkawe yuko hapa?
Philibert Mkawe atapata bati 15 za futi 8. Bati 15 za futi 8. Mwingine atakayepata ni Patrick Chala. Tutasoma tena baadaye. Patrick Chala atapata bati 35 za futi 8. Atapata mbao 60. Atapata kilo 4 za misumari ya bati. Atapata kilo 6. Atapata kilo 6 za misumari ya mbao. Anayefuata Leticia Salanga. Huyu atapata bati za futi 8 26 na mbao 50. Misumari ya bati kilo 4. Misumari ya mbao kilo 6. Teresia Mchape. Teresia anapata bati 28 za futi 26 za futi 8, mbao 40, misumari jumla kilo 8. Wa mwisho katika vifaa hivi ambavyo tumeleta atapata Frank Zumba. Yuko wapi? Frank Zumba atapata bati 24 za futi 6, mbao 50 na kilo 10 za misumari. Vitu vyote hivi vina thamani ya jumla ya 4,622,050. Sawa sawa jamani. Kwa hiyo tunawapenda kwa niaba ya serikali yenu. Sawa. Sisi watu ambao tumefika hapa tumeona tuwawakilishe wenzetu ili kile ambacho tumekipata tuje tuwakabidhi. Sawa sawa jamani. Frank Zumba tunakabidhi vifaa hivi vya ujenzi kama sehemu ya pole ambayo imetolewa na serikali yako. Mama Leticia Salanka tunakupatia bati 26. Sawa? Tunakupatia bati 26, mbao 50 na misumari ya kuwezekea, misumari ya bati kilo 4 na misumari ya mbao kilo 6. Haya. Haya, utawezeka nyumbani.
Kwa jina naitwa Obadi Mwanandenje. Ninashukuru serikali kutusaidia na kwa kutuona kwa mara ya pili kwa janga tulioharibikiwa hili. Hapana, tunaipongeza serikali kwa msaada wao kwa kutuangalia katika maafa haya. Nashukuru sana. Nafikiri serikali na yenyewe inaendelea kuwakumbuka baada ya siku mbili tatu, na wenyewe msaada huo utawafikia kama kawaida.
Mimi kwa jina naitwa Michael Chenga.
Sauti kidogo, sauti
Naitwa Michael Chenga. Kwa kweli tumejisikia vizuri kupata msaada huu. Tunashukuru sana kwa msaada huu. Asanteni sana.
Kizumba, Frank Eli Kizumba Mtimbwa. Naona kwa kweli nimefurahi sana na huu msaada tulioweza kusaidia wananchi. Kwa kweli tunapongeza sana serikali ya sasa hivi inatujali.
kidogo.
Nimejisikia furaha kwa sababu nilikuwa nimekaa hamna pa kukaa, nilikuwa nalala kwa majirani. Kwa hiyo sasa hivi nimepata furaha nzuri kabisa. Nalala vizuri, kesho nitaezeka, naendelea kuishi kama nilivyokuwa naishi zamani. Asante sana.
Kwa jina naitwa Ludmila Elias Ndinda, diwani wa kata ya Kasense. Ukweli leo tarehe 22 tumepokea msaada kutoka serikalini kuu, ambapo tumepokea mabati pamoja na mbao na misumari ya bati pamoja na misumari ya mbao. Kwa hiyo tunaishukuru serikali kwa kuliona hili. Vile vile tunasema asante na tunaomba wadau wengine waweze kuliona hili kama ni janga la kwetu wote, vile vile waweze kuchangia. Na tunasema Serikali isichoke kwa wale ambao bado hawajapata, tunaomba serikali iangalie kwa macho mawili ili na wenyewe waweze kupata walau mchango kidogo kutoka serikalini. Vile vile ninapenda kusema kwa kweli tangu janga lilipotokea, waathirika hawa walikuwa wanaishi katika mazingira magumu. Walikuwa wakiishi kwa ndugu, jamaa na marafiki, mpaka sasa wanaendelea kuishi katika mazingira hayo. Lakini tunashukuru kwa sababu tumepokea walau kiasi kidogo, basi wataweza kukarabati nyumba zao, na wale ambao ni zinatakiwa zijengwe basi watajenga ili waweze kurudi katika hali yao ya kawaida. Hivyo tunasema asante, tunaishukuru serikali.
Tunawaomba sana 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 Mheshimiwa Diwani, Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na Mheshimiwa mtendaji wa kijiji na wakata, msimamie hao watu wasiviuze hii vifaa, kwa sababu endapo wataviuza wengine kwa tamaa, mtu huyo anastahili kukamatwa, na akiuza atakuwa anajidhalilisha yeye na kuidhalilisha serikali yake ambayo imekosa usingizi kuvitafuta hivi vifaa kwa ajili yake na kwa ajili, kwa nia, ikiwa na nia njema ya kuja kuwapatia vifaa ambavyo vimeharibiwa na upepo au na mvua kubwa.